Mungu akubariki na akupe neema na kibali. Tuandamane hadi mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Na ukiangalia katika, nataka unielewe vizuri na ujue maandiko na ujijue uko wapi. Maana ukiangalia wakati huu mwingine wa mapepo wanatumikisha watu kwa utumishi mgumu sana. Na kama wataweza kuinitiate mtu kuzimu, basi unapata ya kwamba watamtumikisha. Wale ambao washaitumikishwa na shetani ndio wanaweza elezea ni mambo gani ambao wanapitia kule kuzimu. Na hata kama si mtu ambaye hukuingia mwenyewe, ulinishetiwa na mtu kule, au lalangi, unapewa kazi usiku na mchana. Na huwezi ukakaa bila kazi. Kwa shetani watu wako busy. Kwa shetani watu wako kwa hiyo mission kutafuta vile wataangamiza, wataangusha magari, vile watatumia watu magonjwa. Na wewe ukipewa kazi yako ukikataa kuifanya, mumeona katika deliverance, ukirudi kule chini kuna punishment. Maana unaulizanga hapa, tutaenda wapi? Huyu mtu tutamwendea aje? Eh? Na hiyo ndio imeleta topic hii na ujumbe huu kwa ile deliverance tulikuwa na hapa on Sunday hapa. Wakati tuko tunasema hapa hawa watu ni waongo. Eh? Ndio imeleta ujumbe huu na nikawa nikifikiria sana vile nitafanyia hawa watu. Maana ombi langu ni kukulilia kwamba uweze kubarikiwa. Maana hatuwezi tukachukua mafuta ya Mungu bure. Hatuwezi tukachukua anointing bure. Na hatuwezi tukakaa kwa kazi ya Mungu bure. Tuweze kukaa bure, tutakaa maskini. Walevi watabarikiwa, mtabaki hapo. Hello. Utaona watu ndio mpaka utafika mahali uanze kusema hata heri kule nje, heri hata ungeokoka. Utaanza kusema hata heri wale ambao utafikia kiwango waanze kushangilia wale ambao wanakaa kwa maisha hivi. Lakini ulipoingia kwa nyumba ya Mungu ulifanya nini? Maana hata ukiangalia kule kwingine kuna kazi mingi sana ziko kule. Eh? Maana hii deliverance iliweza kunipatia ufunuo mkubwa sana. Na vile demons hapa zinaongea, yaani badala ziongope zinafanya nini? Zinawachekelea. Na ni kitu kimoja tu kile ambao nimekuwa nikihubiri kutoka Pipeline hadi hapa. Eh? Na nikakwambia vizuri, kama katika nyumba ya Mungu tafuta kitu fanyange Mungu. Maana inasema aje? Naja upesi kulipa kila mtu kulingana na kazi yake. Wewe utalipa kutoa fungu la 10? No, hiyo ni lazima, hiyo ni amri kutoka kwa Mungu. Naja upesi kulipa kila mtu, Bwana Kitheka, kulingana na kazi yake. Saa hii tuanze mtihani hapa. Nianze kuuliza kila mtu unafanyanga nini? Hakuna kitu ananiambia. Unafanyanga nini? Hakuna kitu ananiambia. Nilete devil worship asimame hapa aulize. Utasikia vile wanafanya kazi usiku na mchana. Unasikia vile hawa majamaa wanafanya kazi. Umesikia katika deliverance, ndio ingie YouTube utaona hizo videos hapa kwa TikTok zetu. Vile wanatumikisha watu katika ufalme wa giza. Na kule kwa shetani hakuna kitu. Tukifanya deliverance hapa, unasikianga tusema vunjeni maagano, vunjeni covenant. Wengine wanasema kwamba tuliweka maagano 7, tukachinja ng'ombe 7, tukatoa 100,000 kuchukua nyota yake, tukafanya covenant. Unaona sasa, kwa sababu ya kazi yako, kwa sababu ya maisha yako, kwa sababu vile utaendelea. Nikikuja kwako, na hiyo ndio Mungu wako na hasira na anauliza maswali juu yenu ya kwamba nyinyi ulifanyanga maagano gani na yeye? Wale wanajua kufanya maagano na Lucifer, wanajua kufanya maagano na wachai Bwana Kitheka. Na tunavujanga hapa, hatuwezi kuachilia iende kuzimu kama haijavunjwa maagano. Tukikuja upande wako, ulifanya maagano gani na Mungu? Eh? Na ndio si demon on Sunday, hiyo kitu ikanisumbua akili sana. How? Na wakasema kwamba hapana. Ah, si pepo ziko ndani yenu. Hawezi akatoa, maana wanaona wanasaidia pastor. Pastor ni wako ya. Yaani leo tunafundishana mpaka kama nyumba ita crack crack. Eh. Anaona vile vitu ziongea. Yaani hatuwezi tukatoa hiyo covenant maana hawa watu wanaona ni pasta na sasa na sasa nikawaambia mapepo imekasirika sana juu ya hii message, maana walikujia siku ya Thursday wakiwa kwanza wakiwa wabaya zaidi. Nini unafundisha watu? Na ngoja nitakamata kamoja leo hapa tu niwapruvie kile naongea. Nitawakamatia tu kamoja tu kakuzimu. Eh? Eh? Nitakashika hapa tu usikie vile kile kataongea. Maana hiyo ndio imekuwa wazee wa mama wanapita huku wanapokea blessings zao, lakini wana wa ufalme wanabaki wakiumia.
Yesu akasema ya kwamba wengi wanatoka magharibi na kaskazini na mashariki watakuja kukula na mwana wa Mungu katika kiti cha ufalme, lakini wale wana wa ufalme watatupwa nje. Hivyo ndio maandiko yanasema. Maana tuko katika ile hali ya pokea, pokea na tutatoa sadaka ambayo itanisaidia, dedication ambayo itanisaidia, hii itasimamia matatizo yangu. Unasahau kitu kimoja, wakati uko katika mtoto katika hiyo madhabahu, katika hiyo nyumba ya Mungu, inakupaswa kufanya kazi. Maana inasema aje? Kila mtu atalipwa kulingana na kazi yake. Na nitakaa katika mafundisho hii sasa nikung'oe kwenye akili za kimapepo, sasa uingie kwa Mungu naye afungue mbingu yako na afungue anga yako. Hatuwezi shuhudia hapa na Mabrian tukiwa wawili. Ama Mabrian aje? Yes. Maana tukiwa katika mambo ya covenant, tumilibaki hapa na Brian na huyu na Jacinda, sio kama kuna mwingine hapa. Hao ndio wanaonanga wakikuja hapa mbele. Nikapeana mfano na Brian, huyu Brian hafanyangi kazi. Brian mko kazi imeajiriwa na mtu. Brian hafanyangi kazi yote. Lakini Brian anafikanga hapa asubuhi, nilimpata hapa asubuhi kukuwa ni mvua yote, akaosha choo, akasafisha madhabahu, akasafisha kukota. Mwenzake alienda Jenikika. Yeye aliinuliwa na Mungu na akaenda zake Marekani. Anafanya kazi na isitoshe Sunday nikaona amekuja hata kama ni mia ngapi usoma hapa. Anasema sasa hii pesa ni ya kununua hii token, hii ingine ni ya kurekebisha hii, hii ingine ni ya kufanya huku. Sasa tunaona hizi pepo hizi tunapotoa deliverance, ninapozielekeza kwenu zinawachekelea. Kwa sababu gani? Mlikuja mkaingia katika mawazo mengine ya kwamba hii nikitoa hii na pia pasa kule. Hii nikifanya hii ni pasa naweka gari mafuta. Nani alikudanganya? Nataka hii ni kwa faida yako, wala si kwa faida yangu mwenyewe. Hii ni kwa faida yako nikufundishe na uweze kuelewa nini faida ya kufanya. Nitasoma zile maandiko Jessica. Nitakusomea maandiko mpaka ushike vizuri. Nikishika pepo hapa itakuwa inasema washirika wako si wanguzi, hata sio shika baraka zao. Malachi chapter 3 verse 13 to 18. Ambia mwenzako twende kazi. Yaani nasikia neno naingia kama kuku na kamande na chapati yani. Nasikia yani already imeanza. Nataka uelewe kufanyia Mungu kazi ni nini. Mimi nimefika kufanyia Mungu kazi. Uelewe kufanyia Mungu kazi na kuwa maagano na Mungu nini. Na nikaambia Bwana Tushi na wale wengine hapa, Bwana mzee, hiyo 20 bob, unaona hiyo 20 bob. Hiyo useme kwamba nitakuwa naleta hapa mwisho wa mwezi hapa, ifanye kazi ya Mungu kwa kiwango yako. Utaona vile Mungu atakubariki. Hata hiyo 100 utaona. Walikuja hapa wakaandikisha watu, si watu wangapi hapa, wakadanganya Mungu, wakapiga magoti, basi mtie mafuta. Ni laana kama hujui. Na Mungu ameniambia tukimalizia mwaka, Mungu ameniambia vizuri ya kwamba ambia watu wafanye hivi na hivi na na hivi. Hizi mapepo zitaondoka katika maisha yao, itaondoka kwa biashara zao, itaondoka kwa magonjwa na hakuna kitu cha kusumbua. Ya Malachi chapter 3 verse 13 to 18. Soma na usizime mic sasa. Ikae on.
Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu.
Hiyo sauti yako ni ndogo. Ongeza mic volume. Hey. Ya yako hiyo umepunguza ama nini? Soma vizuri.
Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana.
Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema nani?
Bwana.
Si basi cha pastor anasema. Asema nani?
Asema Bwana.
Bwana. Twende kabisa.
Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani?
Lakini mwaziada. Tumesema na kwa namna gani?
Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida.
Mwanza kutumikia Ngai kwina faida ni pasa weza ambia zeni. Muna haki leo nakwambia tutafundishana. Mnasema kutumikia Mungu hakuna faida, kuyani hakuna maana, hata kutoa hiyo pesa ya covenant ni bure. Hakuna maana kutumikia Mungu. Twende kazi.
Na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake
Na tumepata faida gani kwa kuja kuambia na tumepata faida gani bwana mzee?
na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri.
Kama yaani afadhali walevi na wale wengine hao ndio wanafaa. Hatufai kufanya kazi ya Mungu.
Naam, watendao uovu ndio wajengwao.
Naam.
Naam, wamjaribuo Mungu ndio waponywao tuzo la waaminio.
Hiyo ndio mambo ambayo iko kwa akili yenu sasa.
Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake.
Wakasema aje? Naye Bwana akasikiza. Na kitabu ikafunguliwa mbinguni kwa wale ambao wafanyie Mungu kazi.
Kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake.
Twende.
Nao watakuwa wangu, asema Bwana.
Nao watakuwa wangu, asema Bwana. Wale wamfanyao Mungu kazi watakuwa wake, asema nani? Bwana.
Katika siku ile niliifanyayo, naam, watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenye amtumikiaye. Ndipo mtakaporudi, nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu.
Yaani mtapambanua kati ya mfanyao kazi na wasiomfanyia kazi. Mtapambanua. Yaani biashara yako itakuwa tofauti na mtu ambaye hafanyangi Mungu kazi. Nyumba ambayo utajenga itakuwa tofauti na mtu ambaye hafanyangi Mungu kazi. Unaelewa Bwana Kitheka? Watoto wako watakuwa tofauti na mtu ambaye hafanyangi Mungu kazi. Ndipo mtakapopambanua na kitabu kitafunguliwa mbinguni. Twende.
Na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia.
Unaona aje? So hatuwezi fanana. Ndio utakuja nitoe pepo, kamata jini mware, kamata jini kubra, kamata yote kabisa. Kamata magonjwa, kamata jini mware. Pepo ikikuja hivi inakuja pale nje, nafasi ndio hii. Unaona? Hawezi fanya, hawezi tumikia Mungu wake. Wana lock tena. Na nimekuambia vizuri, tafuta kitu ufanye. Na nawaambianga hivyo kila saa. Sasa Mungu ameleta kama honyo kwenu ili awabariki. Tafuta kitu fanyie Mungu. Si lazima uhubiri kama mimi. Si lazima ati huyu atakuja aoshe, Mungu amempea hiyo. Wewe na utafuta kitu kingine. Ona huyu mwimbaji huyu naimbanga naye hapa anaitwa Miriam anaitwa nani? Yeye anafika hapa anakuja anaangalia Brian, Brian hii madhabahu bana hapana. Tutoe hii. Wanabomoa hiyo vazi mara moja. Wanakuja na design nyingine mpya. Wacha niwaambie ukweli. Naona hii madhabahu kutoka tangu ile message ilikuja itaanza kupeana baraka kulingana na vile wewe mwenyewe utaisafu. Hiyo ndio nawaambia tu. Na nimekuambia hivi, hata kama ni 20 bob. Yeah? Usiende mbali. Hata kama ni 20 bob, just kuja, sema hii inaweza fanya kitu hapa. Unakumbuka hii siku nyingine ilikuwa kwa tete hii kaka. Tukaangaliana hapa kama wachawi. Hajatengeneza? Hujui kama ni baraka. Jeni kika akakuja nayo. Akaitoa. Mwingine naye akanunua hii. Ulisikia deliverance hapo on Sunday? Vile kulienda. Unaweza tafuta kitu ufanyie Mungu hata kama ni ngapi. Unakujanga hapa unasema, hey, kaona wewe unatoa mwezi wa kwanza ya pili unalala. Acha hii ni pesa nakula hii. Sasa tutaenda pale nje tutupie Mungu hapo nje tuone kama ataokota. Ama twende Kilimanjaro kama anapatikana huko tukatupe hizo huko ndio Mungu aonekane. Kama Mungu angekuwa yuko ndani yangu angekuwa anawaponya. Na hii nakufundisha kwa faida yako mwenyewe. Nakufundisha ili wewe mwenyewe kwa faida yako utoke kwenye madeni, umasikini, kuhangaika, yani kusumbuka na chakula. Utoke kwenye hiyo shida ya mashida ya machakula na hiyo shida ndogo ndogo. Hii nakufundisha kwa faida yako mwenyewe. Naje kulipa kila mtu kulingana katika wokovu ambao umepewa. Tumeitwa na Yesu Kristo tukaokoka, na tulipoitwa tumeitwa tumfanyie kazi. Hatukuitwa tukuja kwa mbudunge hapa na kutoa sadaka hapa na kufunga na peke yake. Tuliitwa tufanyie Mungu kazi kama mjui. Ninaona kule kwingine wanafundisha kutoa huko unatoroka. Huwezi kaa huko. Unaona wageni wanakuja hapa tu na yaani mpaka nanyajuliza kwa nani? Huwa ananiambia si mapepo iendangi, ni wao wenyewe. Wanaona wakitoa wanakusaidia. Hivyo hivyo. Maana Mungu ndiye anafungua njia. Hujajiuliza maswali? Mbona hawa wanakuja nabarikiwa? Mbona wengine wanakuja napata baraka?
Na sisi tunabaki hapa. Nimeuliza hiyo kutoka nikiwa pipeline. Na ikakuwa kanisa, si Mungu nibariki hata hao wangu wako ndani. Lakini katika deliverance kuna mwanya inaonekana ndani yenu. Amutumikiangi Mungu. Hawezi. Hello. Baba sikasema hapa hapana, watu hawezi toa hiyo covenant, hawezi toa. Waona wanakupea ukule. Hii madhabahu hii mtaona ikiponya magonjwa yote ya kila aina. Lakini wewe ambao ulisema wewe ni mwana hii madhabahu, wacheni niwaambie kitu. Waimbaji imbeni kabisa. Tumikieni Mungu, weza Mungu ampe. Imbeni kabisa Brian. Mimi nilioshanga church na toshana huku na huku peke yangu mwaka mzima, na ilikuwa na hii taasi unasema ilikuwa simiti yenye iko na mchanga. Nikaosha hiyo church mwaka mzima. Mpaka msichana mwingine alikuja akaniambia, "Haki wewe nakuhurumia, mwenye utamuoa atakuwa na shida mingi sana." Nikamwambia wewe usijali. Yesu aje leo ama taji. Bible inasema vizuri Ezekiel Isaiah 38 ya kwamba ujumbe ukatoka mbinguni ukakuja ukaambia Isaiah mwana wa Amosi, akatuma kwa mtu ambaye anaitwa Ezekieli, akamwambia ambie yule mzee aandike will, maana anakufa. Aandae mambo ya nyumba yake, maana anakufa. Basi Isaiah akaenda akafika akamwambia, unajua Bwana asema aje, iko hivi na hivi na hivi. Jamaa alipotoka kwa gate hivi ya Isaiah, huyu jamaa naye akaenda akasimama kwa ukuta hivi akaambia, hapana, sijanunua speaker, hata sijaweka hiyo nyumba yako mabati, hata sijafanya, Mungu siwezi nikakufa. Kabla jamaa hajatokezea kwa gate, akaambiwa rudi. Enda kaambia mzee nimemuongezea miaka 15 ingine. Kuna mtu ambaye aliitwa Dorkasi. Dorkasi alikuwa anatengeneza hizi vitambaa hizi za kanisa, alikuwa anashona, na siku moja akafa. Mungejua kile nawafundisha, mungejua kile nawaambia kule mbele, mungesikiza. Hamngechukulia kuokoka ni kuokoka tu na kutoanga fungu la kumi peke yake na kutoa sadaka hapa. Basi Petero naye akaenda. Akatoa watu wote nje. Dorkasi akaamshwa, akaendelea na kazi zake. Nini ilifanya Dorkasi amke? Kwa sababu alipoingia katika ile nyumba ya Mungu, aliangalia akaona pati yangu ni ya hizi curtain, nitakuwa nafanya hii. Hakuambiwa na mtu. Tumepewa madhabahu yenye nguvu, yenye kuponya na kukomboa, na sisi tutumikie ile madhabahu ndio tupate baraka, tuite watumishi ili naye shetani asipate nafasi. Yesu atakuja kulipa kila mtu kulingana na kazi yake. Nitakusomea hiyo maandiko sahihi. Wewe akikuja na hapa utalipa nini? Na si lazima Yesu akuje tunaongea habari za Petero, tumeacha mali, tumeacha kila kitu kufuate mwana ukatwe bakiawe. Yeah. Naona walikuwa wamezoana Yesu, walikuwa wanacheka pamoja hapa. Yesu naye akamwambia hapa duniani mashamba kila kitu mia kwa mia, kule juu ufalme wa mbinguni. Lakini tumeokoka wokovu ingine ya oyeoye ya kuja kupiga magoba koni tu ya kwamba basa wewe tu uko nenga iwe nundwe mnaangalia mama Brian hapa ati akitoa mnaona jana. Wacheni hiyo maneno. Kama mnataka hizi pepo ziwaongope, kuna kamlango kako ndani yenu. Mungu akaniambia vizuri. Na ndio unaona wageni wakiingia wanabarikiwa, wanainuliwa, maana sisi tumekaa na mafuta na tukayazoea. Mimi nikiwaambia nimebarikiwa, naona hakuna haja ya kutoa covenant. Hakuna haja. Ni kwa nini mimi nishuhudie na wewe ushuhudie? Ni kwa nini mimi niseme nimeona Mungu na wewe huoni? Why? Kitheka inafaa. Sasa situangalie kamwanya. Nimekwambia tu mtu wa chini atafuta hata kama ni mbao. Bila kudanganya moyo wako useme hii ndio covenant itakuwa napeana kati ya tarehe 1 tarehe 10. Itakuwa napeana hii ifanye kazi ya Mungu. Nikupee miezi 2. Uniambie. Hata hivi ni Petero ambao waliitwa, walifanya kazi na wakauliza tutapewa nini? Sisi tumekuwa tukutumikianga, tutapewa tutalipa nini? Yesu akamwambia mashamba mtapewa, plot mtapewa. Na udhia na kila kitu.
Chapter 1 verse 2. Haggai chapter 1 verse 2 to 9. Tingisha mwenzako muulize umesikia wewe? Au ukiona mtu anakutisha jua hiyo ni mchawi direct yeye. Tingisha mwenzako mwambie umesikia? Sharon atingishi. Wewe Sharon tingisha hivi hapo. Muulize kama amesikia. Leo nakufundisha na nakufundisha mpaka January. Twende. Haggai chapter 1. Hey, Brian, chapter 2. Chapter 1 verse 2 to 9.
Bwana wa majeshi asema hivi.
Bwana wa majeshi asema aje, Brian?
Ya kwamba watu hawa husema.
Andũ aa maasya ata? Wewe. Nasikia kukupiga ngumi lakini sikupigi saa hii. Bwana wa majeshi asema hivi. Watu hao husema. Bwana mzee, endelea uko nasikia. Watu hao husema, wanasemanga aje?
Huu sio wakati utupasao kuja. Huu sio wakati utupasao kuja. Huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana.
Huu sio wakati utupasao kuja. Huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana.
Ndipo neno la Bwana likakuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, Je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao?
Nyinyi ndio sasa wakati wa kwenda kukaa nyumba nzuri, unaweka kiti 100,000, unaweka kila kitu. Huu ndio wakati. Hivyo ndio Mungu anasema.
Iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika.
Iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika.
Basi sasa, Bwana wa majeshi asema hivi.
Basi sasa, Anasema aje?
Zitafakarini njia zenu.
Vindĩsyai nzĩa syenyu.
Mmepanda mbegu nyingi.
Mmepanda mbegu mingi.
Mkavuna kidogo.
Mwaketha vate kĩndũ, yani umeweka biashara, hakuna kitu inaendeleanga hapo.
Mnakula lakini hamshibi.
Unakula lakini mwaro inakuja inaonekana.
Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo, lakini hapana aonaye moto.
Malaria inakukamata usiku na asthma. Baridi. Mpaka unajiuliza wewe uko na duvet kwa nyumba hii imetoka wapi?
Na yeye apataye mshahara, apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Ungamela Brian. Hata kama uzeeki Kamba leo itabidi usikie. Naye apataye mshahara, apata mshahara na kuweka kwenye mfuko ametoboka toboka, yaani mfuko yako ni mabudhi. Kwa sababu ile nyumba unaenda ya Mungu, wewe hushughuliki, unashughulika na kwako. Naye apataye mshahara. Wewe ndio kuingilia kwa TV zenu. Ukiona kuna akaunti ya cooperative, kuna ya Equity, kuna Paybill, kuna wewe, utatoroka, my friend. Na kuna chakula ya pasta, kununulia pasta nguo, na kuna wewe, kuna school fees, utatoroka. Wote ukaochoka kwa 50 bob, huwezi peana na pasta no kwa. Mimi nakulanga tu, hata kabla sijakuona. Ndio utatoroka. Sasa hapa tumeweka maisha free. At least to serve God vizuri. Bila Mungu akanipea neema, akanishughulikia majukumu yangu. Na akakupatia neema vizuri wewe mwenyewe, utumikie Mungu. Lakini unaona pasta no kwa. Naye apataye mshahara, aupata na kuweka kwenye mifuko imetoboka toboka. Kwani wewe tangu lini uliona nakuja na tangu when? Uliona kuna nafagia na tangu lini? Soma Biblia uone. Ninatumwa kwa mwanamke ambaye hana chakula na mtoto wake anajifungia kufa. Anasema Bwana anasema hivi. Sasa inafika aje nianze kusumbuka na chakula? Na ũla ũkwata mbesa, unaweka kwenye mfuko imetoboka toboka kwa jengine, ukiweka hivi, mama anapiga simu nyumbani, si mtoto ameumia, mbuzi zimekula kwa jirani, sijui kumetokea kesi, mtoto wako si kumeenda hivi, sijui ati mambo inatokea from nowhere. Hiyo ndio mfuko imetoboka toboka. Yeye apataye mshahara, anaupata na kuweka kwenye mfuko umetoboka toboka. Maana watu wameenda kujipamba kwao, wakajipamba kwao, wakajipamba kwao, wakasahau na ile madhabahu wanafanyia kazi. Hata Mungu anataka umfanyie kazi wewe mwenyewe. Utalipwa nini? Na nikasema ya kwamba tukiwa hapa, kufanyia Mungu kazi ni kuweka akiba. Kuweka akiba maanisha nini? Wakati disaster itakuja ingine kama corona, basi Mungu atakupatia neema ingine. Wakati ambao gharama itainuka, Mungu atakupea neema ingine. Wakati wakora wanakuja, utafika kwako. Wakati mambo itakuja kuharibika, mtoto joto imepanda usiku, hapo ndipo sasa kazi yako inakusimamianga. Wakati mambo inakuwa hivi, umekutana na wakora, basi ndio hiyo uko ndani, imeacha barabara na kukaa na roli, hapo ndio Mungu wako anasimamanga.
Kuna mtumishi wangu ako hapo ndani. Isemi kuna mtu wangu ameokoka ako hapo. Kuna mtumishi wangu ananifanyia kazi ako hapo ndani. Hawezi kufa nao. Lakini wewe uko hivi. Yaani mlango wako inakaa ni kama boma yenye haina fence. Unaweza pita huko, unaweza pitia huku, unaweza pitia huku. Ukiona tunaamkanga tukikuja hapa hatukujangi, tunaweka akiba. Siku ya shida Mungu atashuka. Siku ya hatari Mungu atakuja. Maana tunafanyia Mungu kazi.
Ilikuwa 700. Na 50.
Na kubebea mapepo yako. Usije ukasema fungu la kumi. Wewe tumikia Mungu ili mfuko wako usikae kutoboka toboka, ili wajiepushe na hatari, ili ukae vizuri. Fanyia Mungu kazi. Ile ingine nawaambianga kwa akili zangu tu hapo, lakini leo imekuja kama message na warning kwenu. Najua Mungu anasema kwani pasa leo aseme nitanunua shamba. Shamba utanunua ukitumikia Mungu. Kaa hapo ukingojea shamba, sisemi hiyo. Wewe kaa hapo. Kaa pasa leo utoi pepo kwani. Kuna kunitumia vibaya, saa hizi tumii vibaya na mtu. Ya. Haya mafuta vile tume na siku mingi. Ha? Mfuko uliotoboka toboka, endelea.
Bwana wa majeshi asema hivi, Zitafakarini njia zenu.
Aje.
Pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia.
Nami nitaifurahia. Twende kabisa.
Nami nitatukuzwa, asema Bwana.
Asema Bwana.
Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani,
hata mlipoleta nyumbani mashilingi hapa, Mungu akazipeperusha.
nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika.
Tukitengeneza hii tenti ilikuwa ni ngumi ndondi, yani karate gonga anjetili. Ndio hii tenti ikatengenezwa hii. Okay, ilikuwa rahisi wewe. Hata hii carpet kununua hapa tulipelekana aje hapa. Ha? Ilikuwa ni hapa Bruce Lee, yani kamata kabisa yani. Hivyo ndio kwa jina la Yesu Kristo bana. Ha? Hii tenti itengenezwa hapa hapa. Niliongea hapa karibu mdomo igeuke. Na mko hapa pastor, shika line, shika line, shika line sahi. Shika line ya kwenda wapi? Kwanza Mungu anasema nyinyi ndio mko na makosa. Sasa si pepo sasa. Maana nyinyi ndio mko na makosa. Maana ni kwa nini wageni wanakuja na magari nyinyi? Kwa nini? Mimi ombi langu ni utukue na magari hapa kama 20 zimepakiwa hapa. Tukitoka hapa nasikia simu ukisema hiyo mzigo imefika wapi? Unapigiwa simu na KRA unaambiwa mzigo wako umefika port. Hawa niambia kwa mambo imekuwa hivi na hivi. Lakini yangu nguni kabisa na ndaka kabisa. Je, kwa jina la Yesu Kristo bana. Waje tufundishe leo ndio nikuchanua akili na uelewe unatumika Mungu akileka letanga hiyo vitu babu hapa. Uketetea. Saa hii kuna watu wengine hapa hata Mungu hawaletee magonjwa. Huwezi tetea ki. Huwezi tetea. Kuna mtu hawezi tetea hata kidogo. Huwezi, usiniambie mambo ya fungu la 10 tafadhali. Kuna mtu hapa hawezi simama hivi. Yeah? Kazi ikiwa imemshika mgongo hapa, hawezi tetea na chochote. Yaani una kitu unatetea naye. Utaambia Mungu aje? Huwezi. Umekutana na wakora, tunakuua, umekidnap, amekuchukua, amekupeleka huko msituni. Huwezi kukumbusha Mungu lolote. Maana kuna kitu unafanyanga. Hakuna. Kuokoka si kuokoka tu. Weka hata ngai, unafanyanga nini? Mimi naweza sema naamka kumtumikia, nafungua watu wake na faida hii. Maisha yangu yote namfanyanga hii. Brian ataamuka aseme hii na hii na hii na hii, wewe utasema nini? Unaanza kusema Mungu achana mambo ni mengi.
Mungu wa pasta wangu, nikipiga simu yangu Mungu anaweka